Caracas nchini Venezuela kwa mtaalam Nicolas Maduro. Tunaambiwa kuwa watu wameendelea kujitolea kujiunga na jeshi kwa ajili ya kukabiliana na kile wanachokiita ni imperialism, kile wanachokiita ni utwana, ubwana mkubwa, yani kukataa ukoloni mamboleo wa Marekani, kwa sababu Marekani mpaka sasa bado anaitaka Venezuela kwa madai ambayo amekuwa akiyadai, lakini madai ambayo sio madai ya kweli. Kwa hiyo kilichoshangaza zaidi, pamoja na kuwa wameendelea kujiunga hivi tena punde raia ambao wamejitolea kabisa kwenda kupatiwa mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kupambania taifa lao, watu 5,600 wamejiunga na jeshi la Venezuela ili wawe tayari kwa uvamizi wowote unaotaka kuja, uvamizi wa Marekani. Na kama jinsi ambavyo unaelewa kuwa kumekuwa na mgogoro huo, na hivi hata ninavyoongea hivi leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 12, lakini tarehe 7 kuna boti nyingine tena imepigwa na Marekani. Imepigwa na Marekani, watu 4 wamekufa ndani ya hiyo boti kwenye hii bahari ya Pacific. Na ukumbuke nimekuambia kuwa naomba nirudie tena ili tuweze kuelewa vizuri, alafu ukielewa siasa za huko utaelewa Afrika ni nini wanachomaanisha wanaposema kuwa huko hamna demokrasia, huko sijui ni 1 2 3. Nataka uelewe vizuri katika hili. Nimekuwa nikikuambia hawa Umoja wa Mataifa UN wana ofisi zao zinazohusika na swala la kudhibiti madawa ya kulevya. Na kwenye ofisi zao wanadai kuwa madawa ya kulevya yanayoingia Marekani 87% yanapitia Pacific Ocean. Lakini wakati huo Pacific Ocean, Venezuela hana access na hiyo bahari ya Pacific. Umeona, wao ni Caribbean Sea huku. Lakini hii Pacific Ocean, kwa hiyo imekuwa hivyo. Sasa mpaka hivi tunavyoongea tayari Marekani kwa kupiga hizi boti wameua watu 83 na kuteketeza vyombo zaidi ya 20 au hizo boti zaidi ya 20, watu 83. Kitu ambacho ndani ya Marekani kwenyewe kimewagawa watu, kwa sababu unaua watu hauna ushahidi, na hata kama basi kweli walikuwa wamebeba madawa ya kulevya, basi hawa watu ilitakiwa uwakamate uwafikishe mbele ya sheria. Yaani hakimu ni wewe, na wewe ndio unayetoa hukumu, na hiyo hukumu basi ni kuwaua tu hawa watu. Lakini hii imeonekana kuwa wanalalamika watu wengine kutokea huku Mexico na mataifa mengine, kwa sababu wanasema zile boti zilikuwa hazijabeba hayo madawa ya kulevya na ni za kwao, lakini wanasema ni wa Venezuela, kwa tumekuwa tukiwaua kwa namna. Sasa kama hii boti iliyopigwa juzi hapa imepigwa shambulio la kwanza, alafu wakarudi tena, kwa sababu kumbe walikuwa na escape board wale waliokuwemo mle ndani. Kwa ili ku escape sasa, wakati boti imepigwa inaungua, ikaja tena ikarudia ikawaua. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kimekuwa na shida huko upande huo wa Marekani, kumeleta shida kidogo. Lakini Marekani mwenyewe anasema anadili na kitu inaitwa narco terrorists, ambao yani ni ugaidi wa nje ambao huyu Venezuela anaufanya Marekani. Na Donald Trump amekuwa akikiri sana kuwa Venezuela ni watu wabaya sana, ni taifa baya halijawahi kutokea. Ndizo kauli za Donald Trump anavyoongea. Na akiongea hivyo anadai kuwa hii Venezuela ni inatuma wauaji ndani ya Marekani, wanaenda kufanya mauaji Marekani. Akasema tena kitu kingine, inatuma watu ambao hawatakiwi Marekani wanaingia Marekani, na inatuma pia watu kutoka kwenye hizi taasisi za watu ambao wana nini ile tunaita afya ya akili, yani vichaa, ndicho alichokiongea Donald Trump. Kwa hiyo wanawachukua kule wanawapeleka upande wa Marekani. Kwa Marekani inapokea vichaa kutokea Venezuela, wanaenda kuharibu taifa la Marekani.
Ukiachilia mbali hiyo, amesema jela zao zinakuwa empty, lakini wanakuja kutujazia sisi wafungwa. Manake eti wale walioshindikana ndio wanawachukua hawa Venezuela kuwatuma upande wa Marekani. Hii yote ni kuiharibu Marekani. Na kitu kingine akasema wanatuma pia wauza madawa ya kulevya ndani ya taifa la Marekani. Mimi na wewe tujiulize, wao wanapoingia hakuna mamlaka husika kule Marekani? Naomba tujiulize tu. Haya, kwa sasa kama jinsi ambavyo walisema kuwa wanaenda kuwinda hawa wauza madawa ya kulevya, na wakasema Nicolas Maduro ndiye muuzaji mkubwa wa madawa ya kulevya. Waliwahi kutoa tuhuma kuwa kuna boti iliingia Marekani ilikuwa na tani 30 za madawa ya kulevya na tani 7 zilikuwa ni mzigo wa moja kwa moja unaohusiana na Nicolas Maduro. Lakini madai haya yote Nicolas Maduro ameyakataa. Amesema hii ni kwa sababu wanataka rasilimali zilizoko Venezuela, wanataka mafuta ya Venezuela, wanataka dhahabu ya Venezuela, na ndio maana haya yote wanayoyaongea wanaongea ni mambo ya uongo. Wanachokitafuta pale ni regime change. Na unganisha matukio, kuna yule mwanadada alikuwa anaitwa Maria Corina ambaye ndo alipewa tuzo ya Nobeli ambayo Donald Trump alikuwa anaifukuzia sana kidai kuwa yeye anastahili hiyo tuzo kwa sababu ameleta amani duniani. Lakini ile tuzo akapewa mwanamama anaitwa Maria Corina ambaye alikuwa ni mpinzani wa Nicolas Maduro au utawala wa Venezuela, kwa sababu huyu mwanamama ni Mvenezuela, na yeye wakasema anapigania haki za binadamu na demokrasia. Na baada ya hapo huyu mwanamama yuko mafichoni na akapewa hiyo tuzo. Kwa hiyo nataka uweze kuelewa, niunganisha hayo matukio. Kinachotakikana pale Venezuela ni utawala wa Nicolas Maduro ambaye yeye Nicolas Maduro amejiunganisha na China, amejiunganisha na Irani, washirika wake ni Urusi. Unatakiwa utawala ule uweze kutoka pale Venezuela ili waingie sasa ambao ni vibaraka wa Marekani kwa ajili ya kuweza kumpa Marekani madini, kumpa Marekani na mafuta, kwa sababu mafuta ya Venezuela Marekani amekuwa akinufaika nayo kwa miaka mingi mpaka 1998 alipokuja kuingia mtaalamu Hugo Chavez, na baadaye 2013 Hugo Chavez akafariki, akamwachia kijana wake ambaye ni Nicolas Maduro. Sasa umoja wa watu wa Venezuela huu ndio utakaosababisha adui asiweze kuingia, kwa sababu umoja wa watu wa Vietnam ndio uliosababisha vita vilipiganwa. Maana Vietnam wamepigana vita miaka 20 Marekani akiwa yuko pale, lakini vile vita Marekani alishindwa. Hataki tu kukiri, Marekani alishindwa kwenye vile vita. Alishindwa kwa sababu ya umoja waliokuwa nao watu wa Vietnam. Ndio maana vile vita vikafanya nini? Akashindwa huyu Marekani. Kwa hiyo hata Marekani pia pale Venezuela, hawa raia wakiwa kitu kimoja, lazima Marekani atashindwa tu hivi vita. Yaani na amejichanganya pabaya. Lakini kama shida ni kuondoa au kumtaka Nicolas Maduro aondoke au ni kudili na kitu wanachosema kuwa ni narco terrorism, yani kufanya ugaidi wa nje ambao Venezuela inaifanyia Marekani ugaidi wa nje. Kama shida ni hiyo, meli yale ya kivita yanafanya nini pale kwenye huo ukanda? Ni meli, mameli kubwa, mameli makubwa kweli kweli. Ukiachilia mbali hiyo, kuna aircraft carrier iko pale upande ule wa pale. Umeona? Kwanza meli ziko meli kama 7 za kivita kubwa ziko pale. Haya, kuna aircraft carrier iko pale. Haya, ukiachilia mbali hiyo, kuna powered nuclear submarine iko pale na yenyewe, manuali la nuclear liko pale. Ukiachilia mbali hiyo, kuna ndege 10 ziko pale ambazo hizi ni ndege F-35, ndege za kivita, ndege hatari za kivita za Marekani anazozitumia na zenyewe ziko pale. Okay, ukiachilia mbali hiyo, tunaambiwa mpaka sasa hivi kuna wanajeshi 15,000 kwenye huo ukanda. Wanafanya nini pale? Kama kweli shida ni hiyo, kusema kuwa tunataka kudili na wauza madawa ya kulevya, haya majeshi yanafanya nini pale? Meli hizi za kivita zinafanya nini pale? Ndege za kivita zinafanya nini pale? Hiyo manowari ya nyuklia, hilo nyambizi la nyuklia linafanya nini kwenye huo ukanda wa Caribbean? Kwa hiyo unakuja kugundua kuwa wanachokitaka, wanataka rasilimali kutokea pale Venezuela.
Umeona, wanataka mafuta ya Venezuela, wanataka dhahabu ya Venezuela, wanataka na madini mengine ambayo yako pale Venezuela, ili Marekani aendelee kunufaika katika kitu anachokiita kuwa madini yote duniani yanatakiwa yawe chini ya Marekani. Ndio Marekani huyu ambaye ameita viongozi wa Rwanda na Kongo kwenda kusaini mkataba wa amani kati ya Rwanda na Kongo, wakati upande wa Venezuela anapeleka vita. Nafikiri unaweza ukaelewa ni nini kinachokuwa, na nitakuja na hiyo taarifa. Wamesaini kule, wamesaini mikataba ya amani, lakini bado huku ndio mapigano yameamka upya huku ndani ya Kongo. Kwa hiyo unaweza ukaona amani ambayo ni amani feki ya Donald Trump. Anachokitaka sio amani, anachokitaka ni kuwinda rasilimali mahali zilipo, ndio anajidai ataleta amani. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa kwa namna hiyo, lakini bado hii imewashangaza Wamarekani kwa sababu raia wa Venezuela wameonekana sana kumsapoti rais wao Nicolas Maduro kwa hotuba anazozitoa na kupambana na Marekani. Wako tayari kwa 100%. Asanteni sana na kuwa Mwafrika, ninawashukuru.